Mambo vipi?
Safi, nakuaje sasa?
Shwari, naongea na nani mzee?
Mbona naongea na Oscar Peris Batriko, mkazi wa hapa.
Wewe ni mnyama?
Na mimi ni mnyama, tena shabiki lialia.
Sawa sawa.
Shabiki lialia.
Shabiki lialia.
Bwana.
Bwana, dakika 90 zimekamilika.
Naam.
Tanzania Prison wamebeba alama zote tatu. Wewe kama mnyama, shabiki wa Simba lialia, matokeo haya umeyapokeaje?
Kwanza nimepokea kwa maumivu makubwa, maana ukiangalia kwa namna moja au nyingine tunaendelea kuachia gap kubwa kwa mpinzani ambaye ni Young African. Umeona? Na kwa namna moja au nyingine benchi inatakiwa liangalie namna gani tufanye. Maana ukiangalia kwa kiufupi ina maana jinsi amevyoanza leo, game plan ya kocha kwa namna moja au nyingine ameferi. Ameferi wapi? Ina maana hili game ameingia akiwa yani ameshajiaminisha kwamba tunafanyaje? Tunashinda. Na ukiangalia kwa mfano akina Che Malone, akina Luis Miquissone ni watu ambao kidogo wana effects, yani effects, positive effects kwenye timu. Sawa, lakini amewakalisha kule bila sababu yoyote. Sawa? Ukija kwa mfano Sadio Kanouté tunajua kwamba ni nini anauguza majeraha. Na huwezi ukalazimisha kumwanzisha huyu Freddy. Freddy ni mshambuliaji hatukatai, lakini kwa namna moja au nyingine hana mienendo mizuri. Umeona? Lakini ukiangalia Job ameingia somehow game likafanyaje? Game likabadilika. Unataka kumlazimisha bwana Kennedy kuja kufunga mikoba na nani? Na bwana Inonga, ambapo kwa namna moja au nyingine Kennedy ni wa hivyo hivyo, yani hatuna imani naye kwanza wana Simba.
Ukifuatilia ukaangalia trend ya Simba anapotoka kucheza kwenye michezo ya kimataifa, anaporudi kwenye ligi kuu kidogo inakuwa ni changamoto kupata ushindi. Unahisi tatizo liko wapi hasa anapotoka kwenye michezo ya kimataifa?
Kwa namna moja au nyingine hapo ukirudi kwenye swala la tunavyotoka kimataifa ambapo tunakuja tuko fire, halafu huku tunakuwa na morali ya kawaida. Kwanza namba moja mimi naweza nikazungumzia hata kwenye swala la wachezaji. Sawa, wachezaji ni watu ambao kwenye ligi ya mabingwa wanakuwa ni watu wa tofauti, ambapo wanakuwa tofauti kwa design ipi unajua? Sawa, yani ina maana unakuta wanajua kwamba hii ni mechi ya kimataifa na wako kwenye competition. Ukiangalia Young African anafanya vizuri kwenye mashindano yale. Sawa? Na Simba ina maana anachokifanya ni kwamba hakubali. Anataka ndiye kufanya vizuri kama Young African, lakini ukirudi kwenye ligi ni kama wanaingia na tempa ya chini, hawaingii na tempa ambayo iko high. So yani changamoto bado liko kwenye bench na wachezaji.
Tumeona kwenye usajili wa dirisha dogo hapo kuna washambuliaji kama Pa Omar Jobe na Fred Michael waliongezwa, wakawa wametolewa Jean Baleke na Moses Phiri. Usajili uliofanyika unaona hawa wachezaji ambao wamesajiliwa, viatu vile ambavyo walikuwa navyo Moses Phiri na Jean Baleke, unaona vimewafiti kweli au vimewapwaya?
Yaani hapo ni swala jingine kwa sababu ukiangalia sawa, kwa mfano Jean Baleke ni mtu ambaye alikuwa yuko kwenye top scorer. Yaani ukienda pale kwenye top scorer lazima utamkuta ni watatu au wanne. Sawa? Sasa huwezi ukamtoa mtu ambaye yuko anafukuzana kwenye top scorer na kumleta mtu mpya. Na ukiangalia ni kwenye half ya season. Kwa namna moja au nyingine wameferi. Hawakupaswa kufanya vile. Ni it's better kitu ambacho kingefanyika ni wale pale wachezaji wangeongezwa, ila hawa waliokuwepo wakafanyeje? Wakasalia kwa namna moja au nyingine mpaka muda huu hata kwa asilimia 10 bado sijaona kwa washambuliaji ambao wameingizwa pale. Yeah.
Kukosekana kwa Zimbwe Junior na Che Malone inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambayo imefanya ulinzi ulegee ukawa dhaifu na matokeo haya yakapatikana.
Kwa namna moja au nyingine naweza nikakubali, kwa sababu ukiangalia pressure ambayo huwa anaipeleka Zimbwe Junior akiwa anacheza mbavu yake ile ya kushoto, ni mtu ambaye sawa ni anapokea mpira anamwaga maji, yani maana anakimbia, anacheza kama anaenda kucheza kama wing, ambapo wing ambayo yuko anacheza upande wake ana switch ndani, yule pale anapeleka nini mashambulizi. Kwa namna moja au nyingine huwa anaipa pressure timu pinzani. Na ukija kwa Che Malone, yani hiyo yenyewe haina doubt kabisa kwamba Che Malone, kukosekana kwa Che Malone imekuwa ni sababu kubwa.
Kwa haya matokeo ambayo yamepatikana leo, ni kwa namna gani yatawaathiri juu ya mchezo unaofuata ambao mtakuwa ugenini dhidi ya Coastal Union?
Coastal Union tutakuwa tuko nyumbani, sio ugenini, na kama sijakosea.
Ugenini.
Tutakuwa tuko ugenini.
Mlikuwa nyumbani.